Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tezi dume na tezi dume yenyewe sasa hivi imeshapona kwa sababu nilikwishafanyiwa upasuaji na Profesa Yongolo. Niko fresh, nashukuru, niko mzima, sasa utani. Kwa hiyo nilipona, isipokuwa kinachosumbua sasa hivi ni nyonga, na nyonga hii haikuanzia hivi juzi nilifanya operation, hii ilianza kabla kabla kabisa, sijulikana tangu niko Tanga kwenye operation ya kwanza ile nini ya hernia, mpaka kufikia hii mimi hii nyonga ilikuwa inasumbua kidogo kidogo, sasa hivi ndio imekaza. Kwa hiyo imejumlisha mambo tena mengine mapya. Kwa hiyo leo nimekuja hapa, nilikuwa na tatizo jingine tu kwamba na operation la kwanza ya hernia, kuna zile sehemu ambazo zimeshonwa vile vitango vya nyuzi vile vya kile kidonda, hicho kitundu kimoja hakiponi, kila siku kinatoa maji, kila siku kinatoa maji. Sasa sikaleta matatizo mengine makubwa, nikaambiwa mzee, mbona kusema tangu siku za nitulia tu. Kwa hiyo nimekuja kushtakia, watazame navyo nini kimekosekana mpaka yakatoka toka hayo maji yaje kwenye sehemu hiyo ambayo inakaribiana kabisa na mshono wa operation hii ya pili ambayo ishapona kabisa. Hili ndio nilileta hapa.
Kwa hiyo jumla mpaka sasa hivi umefanyiwa operation ngapi tofauti tofauti?
Amefanyia hiyo nini ya hernia, halafu ikaja hii ya nini ya tezi dume. Na operation mbili kusema kweli. Lakini kwenye hii nyonga nimeambiwa hakuna utaratibu wa operation zaidi ya kula dawa za kutuliza maumivu na kula dawa ambazo zitafanya ute ule urudi. Mimi nina kitu kimoja naamini kwamba kila kitu kinawezekana Tanzania, ibakia sio wenyewe kuaminiana tu. Sasa kuna mengine kumbe hayawezekani. Sasa kama hayawezekani hapo sasa tunipeleka nje, lakini tubidi nitumie mimi pesa yangu mwenyewe kwa sababu haya mambo ino ya kupelekana nje mara nyingi sana katika sisi wasanii hayapo, kwa sababu hatupo katika utaratibu mzuri, hatuna akaunti, na kama ipo akaunti tupu nyeupe. Kwa hiyo wasanii hakuna mchango maalum ambao labda tunachangishwa kwamba pesa hii itakaa kwa sababu tusaidia sisi wenyewe, au sisi wenyewe kuwa na vikao mara kwa mara tufanyie mpaka akaunti yetu ijae, labda tuchezeni movie moja ya kuchangia, unaona moja au mbili au tatu tuzisimamie, tuziuze kwa dhati, ili pesa yake isiliwe, ikae kwa sababu tusaidia sisi wenyewe kama sisi wenyewe tukiumwa kama hivi ninavyoumwa mimi. Sasa swala hilo halipo, zaidi ya masuala ya kulaumiana. Kulaumiana ukasema hiki, kutazamana watu watazamana kwenye midomo. Kwa hiyo kwa kweli utaratibu kama huu wasanii itabidi tujipange. Na leo kuiona serikali kuieleza kama habari kama hizi zangu, kuna utaratibu wake. Ile serikali sio jalala lile. Sisi kama wasanii tuna mwenyekiti wetu, sisi tuna katibu, sisi tuna rais wetu katika kundi letu. Iende alafu ndio ifikie nani? Labda mkuu kutoka pale kwa rais wetu, kwamba atakapofikia labda waziri au naibu waziri, nitaona katibu wake itamfikia naibu waziri, naibu waziri itamfikia waziri wa Wa habari Mzee Mwakyembe, halafu naye mzee naye atafikiria, je, ngoja niwaite kwa maana tutatuuliza mnataka kusaidiwa na nyinyi mna kiasi gani? Ah, mzee, sisi tumekuja vichekesho hivyo, unaona, mmekuja bila sawa, lakini ukishafuata utaratibu kama huo, yule mzee naye atajua hawa tuwasaidie vipi, nikamwone president au haina haja basi. Kwa kila kitu kina utaratibu wake, sio kiholela tu. Serikali tusaidie, serikali tusaidie. Hakuna fungu serikali ya kusaidia wasanii bure bure tu hivi kienyeji yenyeji tu, hata utaratibu mzuri hakuna. Sijawahi kuliona duniani, hata huko Ulaya kwa wenzetu kuna utaratibu mzuri, unaelewa?